Ya ayuha alalimu almardiyu siratuhu abshir fa anta bighairi almai rayyan. E mwanachuoni uliyeridhiwa mwenendo wako, toa bishara iliyokuwa nzuri. Wewe pasina maji rayanu ni mwenye kukata kiu. Mwanachuoni umefananishwa na maji, pia ukafananishwa bila hata ya maji kwa mtu mwenye kiu. Hapa kuna kusudiwa yale mashakil na mizozo na ahwali ambazo si mzuri katika jamii, wewe ukawa ni mwenye kuzitekeleza. Kitu kikubwa hapa tujifunze ni kwamba elimu zetu ni amana na tutaulizwa ni namna gani tumezitumia, na hususan vijana sisi tunaotoka kusoma katika nchi mbalimbali. Elimu na akili ni vitu viwili tofauti. Sisi tunafunzana misimamo, hatupeani elimu, hatupeani maarifa. Sisi tunafunzana misimamo, hatufunzani elimu, na hii ni shida kubwa sana. Kuja mtu na msimamo wake na misimamo, taka misimamo, mimi msimamo wangu ni kadhaa, mimi msimamo. Hapana, hatuhitaji msimamo wako wewe, tunahitaji elimu yako yasema vipi katika hili suala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kutufunza pia kitu kinachoitwa adabu. Adabu katika Qur'an, baadhi ya ayat kwenye Suratul Hujurat, Mwenyezi Mungu ametufunza heshima baina yetu na akatufunza kuwa sisi hatuko kitu kimoja kijinsia, kimakabila, kimataifa. Hata elimu hizi tunazisoma, kila mtu ana kile alichokibeba. Hakuna aliyosoma kila kitu, wala hakuna aliyoyamaliza. Asokuwa na hili ana hili, na hii ni katika busara zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutufanya tusiwe na wenye kudharauliana. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila, enyi watu, Mungu huyo, hakika yetu sisi tumekuumbeni nyinyi kutokamana mwanamke na mwanamume, kisha tukakujaalieni kuwa ni makabila tofauti na mataifa tofauti. Taifa nini na kabila nini? Taifa huzaa kabila, kabila huzalikana kutokamana na taifa. Taifa la Burundi, taifa la Tanzania, taifa la Sudan, taifa la Kenya. Kisha unakuta ndani ya taifa hilo kuna kabila nyingi nyingi sana. Haya iliyaweka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na kututofautisha kabila, kututofautisha mataifa, kututofautisha lugha, lengo ni nini? Litaarafu. Jawabu hilo, ili mupate kuishi kwa uzuri, mujuane, sio litakatharu ama litafakharu ala alamwali. Hatukuletwa hapa kufanywa ufahari wa chochote kile, ufahari wa elimu, ufahari wa mali, ufahari wa watoto, ufahari wa hili na hili. Hapana, litaarafu, lengo mujuane tu. Lakini pamoja na yote hayo, iwe wewe upo katika kabila tukufu, huyu upo katika kabila liko duni, taifa hivyo, inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mwenye heshima yenu zaidi, mtukufu wenu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mwenye kumcha wenu zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo peke yake. Kwa hivyo hawa watu ambao wanaokusudia mabaya, wanaokusudia fujo kupitia elimu zao, kuleta ufisadi kwa njia ya kulingania Huleta ufisadi kwa njia ya kurekebisha, na fil hakika hawarekebishi lolote, bali wanachafua zaidi na zaidi, kwa sababu unaporekebisha kitu ni dawa umeifanya. Je, hiyo dawa ni ile yenye Mtume kakufunza? Dawa ni hiyo ambayo yenye unajinasibu kuwa ni salaf, wewe ni ansar, wewe ni Shafi'i, wewe ni Maliki, wewe ni nani, jina lolote utakalojiita nalo, je, upo sambamba na wale waliotutangulia na mafunzo yetu ya dini ya Uislamu? Hawa watu Mtume Muhammad aliwaashiria watu kama hawa tangu zamani sana, kuwa kutakuja watu wa sampuli kama hii. Moja katika hadithi ambayo ina riwaya nyingi nyingi, na kumejulikana kuwa kutakuja watu kujiona wao ni watakatifu zaidi kuliko wengine, bali kutakuja watu ambao watajiona wao ni al-akhyar al-abrar, ni watu wema, watu bora kuliko wengine. Ikawa wewe kama hufati la kwao, basi wewe si mwema. Ndio pale tunafikia wewe ni kafiri, wewe ni mushrik, wewe ni mubtadi, wewe ni hivi, wewe umepotea, wewe ni kadhaa, wewe ni kadhaa. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama aliweza kuashiria watu kama hao. Na moja ya hadithi ni hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri aliyopokea Imam Muslim na Bukhari. Katika Sahihi al-Bukhari ni hadithi ya 3610. Katika Sahihi Muslim ni hadithi ya 1064. Hadithi ambayo ina riwaya tofauti sana. Anasema Sa'id al-Khudri, bainama nahnu inda Rasulillah, baina kuwa sisi tulikuwa pamoja na Mtume, tulikuwa mbele ya Mtume Muhammad. Mtume akawa anagawa. Imekuja riwaya kuwa alikuwa anagawa ghanima, mwingine anagawa sadaka, anagawa chochote kile ambacho atakachokusudiwa alichokuwa anagawa. Atahu Dhul Khuwaisira. Khuwaisira ni rajulun min Bani Tamim, ni mtu aliyotokamana kabila la Bani Tamim. Huyu bwana alimwambia Mtume, ya Rasulullah, i'dil, ewe Mtume fanya uadilifu. Mtume akasema, wailak, maangamivu yako, umeangamia wewe. Faman ya'dil in lam a'dil ana, ni nani aweza kufanya uadilifu ikiwa mimi sikufanya uadilifu? Sikiliza, mtu kasimama, mtu kamuita jina Mtume tena kwa ya Muhammad bila hata hishma, ewe Muhammad, i'dil, fanya uadilifu bwana. Maanake anakusudia kuwa Mtume alikuwa akifanya dhulma. Pale pale kulikuwa kuna masahaba, mojawapo ni Umar na mojawapo ni Khalid ibn Walid. Hawa walimtaka idhni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama awaweze kumkata shingo Dhul Khuwaisira. Mmoja wao ni Umar, katika riwaya nyingine, katika nyingine ni Khalid ibn Walid alimwambia Mtume, ya Rasulullah, ala adribu unuqahu, sinimkate shingo lake huyu bwana huyu. Mtume akamwambia, da'ahu, muache, fa inna lahu ashaban, hakika mtu huyo ana watu, yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim, mmoja wenu atakuwa anadharau ibada yake, swala yake, pinya anapoangalia swala zao, wasiyamahu ma'a siyamihim, na funga yake akiangalia funga yao. Maanake ni watu wanajifanya wao ni wanyenyekevu, akifunga swala hakuna sahaba kama yeye, utamuona ananyenyekea, anakunja mikono na khushu, kila kitu yupo anakwenda. Ukimwangalia unasema kweli huu ndo mwenye swala, mimi sina swala. Lakini mwisho hadithi Mtume akasema, yaqrauna alqur'ana, wanaisoma Qur'ani, la yujawizu taraqiyahum, Qur'ani hiyo haivuki, haizidi hapa kwenye hii mifupa hapa ambayo ipo karibu na shingo, kwa maana kuwa wanaisoma Qur'ani sana, lakini ile Qur'ani haivuki, inaishia ni kwenye kinywa tu, haingii katika nyoyo zao. Yamruquna min ad-dini, wanashopoka kutoka ndani ya dini, kutokamana na dini, kama yamruqu sahamu min arramiya, kama vile mshale unavyoshopoka kutoka kwenye upinde. Maanake wako spidi sana katika dini. Katika moja hadithi nimalizie ya Sa'id al-Khudri, kwa riwaya nyingine pia vile vile anaeleza kwamba ni hadithi ndefu kuwa Mtume Muhammad alitumiwa na Ali karramallahu wajha baadhi ya dhahabu ambazo zilikuwa hazijasafishwa. Mtume akapata kuzigawanya kwa baadhi ya makabila ambayo ndio yalikuwa bado yanaingia katika Uislamu ili kuwapa nguvu. Kukatoka watu pale wakaona kama vile Mtume anawadhulumu, watu wakawa wanong'ona. Hilo likamfikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala rajulun, akasimama mtu mmoja akasema kwamba ya Muhammad ittaqillah. Riwaya zote zipo, ittaqillah i'dil nas, ewe Muhammad mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika moja ya alama za mtu huyu alikuwa ni rajulun, ni mtu ghairul ainaini, alikuwa na macho mapana yaliyochomoza. Mushriful wajnataini, amekuwa na dimples zilizochomoza. Nashizul jabhat, alikuwa na bapa la uso lipana. Kathul lihyat, mwenye ndevu zilizosongamana, maanake mwenye ndevu nyingi. Kisha akawa ni makhluqur rasi, aliyonyolewa kichwa, maanake katika moja ishara. Na ukitazama hata watu tunaoishi nao wengi wanaotia fujo uchunguzi, utakuta ni wenye sifa ya kunyoa vipara, wenye sifa ya kufuga ndevu. Kisha mushammirul izari, alikuwa na sifa pia ya kuvaa kikoi, pia kanzu yaingia kanzu fupi, maana kwenye tabia ukatakata kukata kanzu. Watu kama hawa, Mtume akamwambia hu bwana, wailak, umeangamia wewe. Ikawa baadhi ya masahaba wakachukizwa na ile kauli ya yule bwana kumwambia Mtume kuwa amuogope Mungu ama kumwambia Mtume afanye uadilifu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamwambia Khalid ibn Walid, da'hu, muache huyo, la'allahu an yakuna yusalli, huenda akawa ni mwenye kuswali, muache. Khalid ibn Walid bado anatafuta sababu ili apewe ruhusa amkate shingo huu bwana. Akamwambia, wa kam min musalli, ni wangapi wenye kuswali? Yaqulu bilisanihi ma laysa fi qalbi, hutamka yaliyo katika ulimi wake sio katika yaliyomo katika moyoni mwake. Mtume Muhammad akamwambia, inni lam umar an anquba an qulubi nnas wala ashuqa butunahum, mimi sikuamrishwa kuchunguza watu wala kuwapasua matumbo yao, kwa maana ya kufa nini, ya kuwakata. Kisha ule bwana akakwenda, wa huwa muqaffi, na hali ya kuwa anawapa kisogo. Mtume akasema, sikiliza maneno haya, watu hawa Mtume aliwaashiria tangu zamani. Akasema Mtume, innahu, hakika amri na shani, yakhruju min dhidhi hadha, kutatoka kutokamana na mgongo wa huu bwana, kizazi cha huyu bwana, qaumun, watu, yatluna kitaba Allahi ratban, watakuwa na sifa ya kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ratban, chepesi, majimaji, maanake watakuwa na wepesi wa kusoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yujawizu hanajirahum, lakini Qur'ani hiyo haitokuwa inavuka shingo zao, kwa maana haitokuwa inavuka kwenda katika nyoo zao, kuwaathiri nyoo zao. Qur'ani hii itakuwa inaishia kwenye kinywani mwao na kichwani mwao wanapokuwa wamezihifadhi. Yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahamu min ar-ramiya, watakuwa ni wenye kushopoka kutokamana na dini. Maana ni watu wakali wenye tashdid, kufoka, kutukana, kuzungumza kakitu katubu, wanakuwa na misimamo ambayo haina faida, haijengi bali inabomoa. Mtume Muhammad akasema, la in adraktuhum, wallahi nikiwadiriki popote pale walipo, la aktulannahum qatla Thamud, nitawaua kama kuwaua Thamud. Kwa hivyo hawa watu Mtume aliwaashiria kuwa watakuja kutokea katika zama, na mmojawapo ni kizazi cha huu bwana. Na huu bwana Dhul Khuwaisira Sanadi yake na nasabu yake utamkuta inakomea huko huko kwenye wanapotoka, sababu ni At-Tamimi An-Najdi. Kabila lake pia vile vile linaendelea, maanake ni kabila la Banu Tamim, pia ni An-Najdi, ni mtu wa Najd, na Najd ni Saudia. Na fitna nyingi sana, fujo, vurugu zatoka huko huko pindi wanaporudi katika miji yao. Kwa hivyo sisi Burundi twahitaji amani, twahitaji amani, twahitaji heshima baina yetu, viongozi kuheshimiwa, Waislamu ambao ni wa chini waheshimiwe, walimu kuheshimiwa, kila mtu tumuone anafaa katika dini, na tuwe ni wenye kunasihiana kwa njia iliyokuwa mzuri, si kadogo mitandaoni, si kadogo kueneza picha ya mtu ambayo uhakika wake hujui, Si kadogo umemwona mtu yuko na fulani, basi ndio imekuwa shutma. Kwani kuwa naye ndio kuwafikiana naye katika itikadi? Tuache ambaye wewe unaidhania haifai sisi kuwa naye, hata asiokuwa Muislamu wafaa kuketi naye, asiokuwa Muislamu wafaa kuishi naye, asiokuwa Muislamu wafaa kumsaidia, asiokuwa Muislamu wafaa kuwa naye. Vipi? Hii yote Uislamu haukuja kwa malengo ya vita, haukuja kwa malengo ya kuvunja nidhamu, bali umekuja kwa malengo ya kutengeneza. Na ndio utaona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alikiishi kwa upole, alikiishi kwa utulivu, alimuona kila mtu anafaa na kumheshimu kila mtu na kumtia kila mtu nafasi yake. Kwa hivyo basi, usia wangu na ushauri wangu uende kwa kila mtu, iwe kiongozi wa jumuiya yoyote ile anaoongoza hapa Burundi, iwe kiongozi wa masjidi yoyote ile, tuwe ni wenye kumuona mtu aliyokosea kikauli, tumwambie bwana, umekosea katika hilo. Kwa sababu wanapozungumza hao wenye kuzungumza kwa matusi, kisha viongozi wakakaa kimya, watu wengine wakawa ni wenye kusapoti, na maana sisi tumevumilia ile hali ya kuishi kuto kuheshimiana baina yetu, na tunapokosa heshima tunakosa baraka katika harakati zetu, katika mambo yetu. Ndio pale utajiuliza kwa nini Burundi hatuendelei, jamii yetu, mbona jamii zetu hatuendelei? Ni kwa sababu ya haya, tunalea ubovu, tunalea malezi ambayo hayastahiki sisi kuyapeleka na kudumu nayo katika maisha yetu. Hivyo basi, kila mtu hapa ulimwenguni sio mfungwa, kwa maana wewe mwanadamu ni mukhayyar, sio mujbar. Wewe hutendeshwi nguvu, wewe umechaguliwa, umepewa njia mbili tu peke yake, fuata utakayo. Ukifuata hii nzuri utalipwa mazuri. Wahadainahu najdain, tukamuongoza njia mbili mwanadamu. Sasa imma shakiran au kafura, ni mambo mawili peke yake. Lakini twafaa sisi kunasihiana kwa njia iliyokuwa mzuri, tubebane, sababu yakizidi baada ya haya, wapo wale hawatovumilia shutma, hawatovumilia matusi, hawatovumilia ukosefu wa heshima, hawatovumilia kauli ambazo zisizokuwa na maana, hawatovumilia lolote lile la kudhalilishwa. Itabidi na wao pia waanze kutoa shutma. Sasa itakapokuwa shutma kwa shutma, kutakuwa hakuna lile linalotengenezwa. Itakapokuwa shutma, matusi kwa matusi, hakuna kile tunachoelimisha jamii, bali tuko tunachafua jamii na tunazitia katika hatari. Hawaelewi wafate yipi waache yepi. Hivyo basi, msomi aketi na usomi wake, atumikishe usomi wake kutengeneza jamii. Na yule ni wa katikati, maanake si msomi sana, ni msomi wa kawaida pia, atumie kiwango hicho cho alichokuwa nacho kutengeneza jamii na kusuluhisha na kutanda heshima na kuweka nidhamu yetu, ili kusudi hata yule asokuwa wa hapa aweze kuona kuwa hapa sisi tuna hali nzuri. Kwa hivyo tutamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno haya nifae mimi, yakufae wewe, yamfae yule hapa duniani na akhera. Pia vile vile tutamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wal afwa minkum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.